Kwa majina naitwa Osazi Omar Mohamed Uleka, naishi kata ya Mbugani, mtaa wa Usule. Mimi katika harakati zangu za kutembea tembea nimekutana na hili tukio. Tukio hili kwa kweli linasikitisha. Dereva wa basi alikuwa katika hali ya kuruhusiwa na mataa, lakini huyu dereva wa pikipiki hakuweza kufuata taratibu na misingi ya sheria za barabarani. Huyu bwana wa basi hili ametoka tokako kule akiwa karuhusiwa na mataa. Unaona? Huyu bwana huyu ambaye sasa hivi hatujui hali yake, yeye kaja moja kwa moja akiwa na mwendo mkali. Unaona? Hakutaka kuzingatia taratibu za mataa. Kwa hiyo kwa kujua huyu bwana yeye ana sheria, alipita moja kwa moja, hatima yake akamvaa.
Kwa majina mimi naitwa Hussein Juma Ngonyani, natokea Tabora mjini kwenda Mwanza. Tumetoka Tabora mjini salama mpaka tunafika maeneo ya mataa, sijajua kijiografia panaitweje. Tukiwa katika njia kuu ya Tabora Mwanza, ghafla sisi tukiwa tuko kwenye uelekeo wa gari kutoka Tabora kwenda Mwanza, ndio ilitokea pikipiki ikiwa inakatiza barabara. Sasa jiografia hapa kidogo sijui mwandishi habari inanichanganya huko, sijui ndio kusini sio kaskazini, lakini in short alikuwa anavuka anakatiza barabara pale njia panda kwenye mataa. Na mimi nilikuwa nimekaa hapo siti namba 1 kwenye uelekeo wa gari. Ya yule marehemu mimi nimemuona kabisa hivi anaingia kutoka ng'ambo ya barabara mpaka anakuja kumaliza mstari wa katikati kufuata uelekeo wa gari iliko. Ni maajabu kwa sababu elimu inatolewa kila siku. Madereva tuwe makini. Unajua karibu wote hapa tunaendesha hivi vyombo vya moto, kiwemo pikipiki, baiskeli na haya magari. Sasa kwa pale jinsi walivyo mwandishi wa habari, hata ukienda baadaye kuchukua picha pale utaona pale ni mataa. Kwa dereva wa gari ya abiria kama mataa hayajaruhusiwa. Mimi niko pale mbele mataa yameruhusu, sisi tunakuja. Kilichomtoa yeye sasa upande huu kumuvu kukatisha mbele ya gari. Hiyo kikweli hata sisi imetushtua katika hali kama hiyo.
Tukio limehusisha basi la abiria linaloitwa Jihemba, hili linafanya safari yake kwenda Tabora Mwanza, na dereva wa pikipiki alitambulika kwa jina la Sita John, umri wake miaka 56. Huyu Peter John tulimchukua na kumkimbiza hospitali ya rufaa ya Kitete, lakini alikuwa yupo kwenye hali mbaya sana, kwa hiyo tulimchukua kama majeruhi kumpeleka hospitali. Huyu Peter John alikuwa anatoka mjini, hapa kuna mataa, kuna pacha njia. Kutoka mjini alikuwa anaelekea Kiloleni, na ili basi letu la Magembe lilikuwa linatoka Tabora linaelekea Mwanza. Kwa maana hiyo hapa walishindana kwenye kuto kuheshimu taa. Dereva wa basi alikuwa tayari amesharuhusiwa, taa ya kijani imemruhusu apite, lakini bwana Magembe, bwana Sita John alipita akiwa na maana kuwa hatawahi. Matokeo yake ndio akagongwa na hilo gari likamburuza mpaka kumfikisha mita karibuni 30 kutoka katika usawa wa mataa hapa ya Kiloleni. Kwa hiyo aliyekuwa anawahi ni Peter John, kwa sababu basi lilikuwa tayari limesharuhusiwa kupita kwa taa kijani lishawasha, kwa basi inatakiwa lipite. Kwa hiyo Peter John akaona ataliwahi lile basi, kwa hiyo yeye ndo akaamua apite kwa nguvu. Matokeo yake ndio hili ambalo limetokea. Mpaka sasa kwenye tukio huyu dereva wa basi amekimbia eneo la tukio, lakini abiria wote ambao walikuwa kwenye basi, abiria 40, wote wapo salama kabisa, hamna hata mmoja aliyekuwa majeruhi, wote wametoka wakiwa salama.
Chanzo cha tukio ni uzembe wa mwendesha pikipiki kwa kushindwa kuheshimu taa za barabarani, ambapo alikuwa akivuka wakati alikuwa amezuiliwa na kusababisha ajali hiyo ambayo imepelekea kifo. Lakini sasa tunaendelea na operesheni za mara kwa mara kuhakikisha wale ambao wamepata fursa ya kupewa elimu lakini wanaendelea kutokutii sheria za usalama barabarani, tuhakikishe kwamba wanakamatwa na hatua za kisheria zinaendelea kuchukuliwa dhidi yao.